Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wangu wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Topten TV. Leo nataka kushare na wewe mimea mitano ya kawaida sana ambayo tuko nayo nyumbani, lakini ni mizuri kutibia vitu mbalimbali. Sasa bila kupoteza muda wako, twende tukaihesabu wa kwanza mpaka wa tano. Mmea wetu wa kwanza ni huu hapo. Haya ni majani ya mpapai. Tuko nayo nyumbani kila siku. Nafikiri kila mtu labda amepanda siku hizi, mapapai yapo kila mahali. Sasa majani haya ni mazuri sana kwa matatizo ya malaria. Kama unatusumbulia na tatizo la malaria, chukua majani, chemsha, kunywa kikombe kimoja asubuhi, mchana, jioni, siku 2 au 3. Ikikuzidi sana siku 5, malaria imekuachia. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na malaria, dawa hiyo hapo ndio dawa yetu ya kwanza. Dawa ya pili ni hiyo hapo. Huo ni mchicha. Wengine wanasema mchicha bwasi au wengine wanasema mchicha poli. Sasa ukiwa na mbegu kubwa unaonekana kama hivi. Hivyo huo mchicha ni mzuri sana kwa wanawake wenye matatizo ya hedhi. Yaani unapata maumivu sana wakati wa hedhi, hedhi haitoki kwa mpangilio, unajisikia vibaya, mambo ni ovyo wakati wa hedhi. Basi chukua huu mchicha kuanzia mizizi yake mpaka hilo shina, chemsha, alafu kunywa maji yake asubuhi, mchana na jioni mpaka utakapomaliza hedhi. Kumbuka kutumia hii dawa wakati wa hedhi, ni nzuri sana, inatibia vizuri sana matatizo ya hedhi. Kwa hiyo akina mama wao mnasumbuliwa na matatizo ya hedhi, basi tumieni hii mchicha bwasi. Sasa sio lazima uchukue wenye mbegu hivi, unaweza ukachukua tu hata ukiwa bado mdogo mdogo, yani ukawa unatumia kama mboga, ni fresh kabisa, inafanya vizuri. Lakini hakikisha unatumia na mizizi yake, sio tu majani peke yake, tumia pamoja na mizizi yake kabisa, iko fresh sana. Dawa yetu ya tatu ni hiyo hapo. Haya majani kwa Kiswahili kizuri siyafahamu, lakini nafikiri ukiyatazama hivi ushayafahamu. Haya majani huwa yanaota sana kwenye ukoka, yanatusumbua sana. Yaani ukipanda ukoka lazima haya majani yaote, yanasumbua sana. Sasa haya majani ni mazuri sana kutibia tatizo la UTI. Kama una shida ya UTI, tumia majani haya, lakini unatakiwa ung'oe hilo jani kama lilivyo, alafu uoshe, utoe ule udongo, uchemshe hilo jani pamoja na mizizi yake, chemsha, alafu kunywa kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni kwa siku 5 mpaka 7. Kama unasumbuliwa na tatizo la UTI itakuwa imekuachia. Kwa Kiswahili kizuri sifahamu linaitwaje, lakini najua tushalifahamu kwa sababu ni jani ambalo linatusumbua sana kwenye ukoka.
Lakini kabla ya kuendelea, naomba nikupe taarifa muhimu. Kama bado hujapata kitabu chetu kipya cha tiba asilia, tiba zilizotumika na mababu zetu kuweza kujitibia maradhi mbalimbali yaliyokuwa akiwasumbua, kitabu hiki kiko tayari. Unaweza kupata kopi yako kwa gharama ya shilingi 5,000 kwa soft copy na 35,000 kwa hard copy. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Tuendelee na somo letu.
Dawa yetu ya nne ambayo iko home sana ni mziwaziwa. Haya majani unayoyaona hapa ni dawa nzuri sana kwa matatizo ya ngozi. Kama unasumbuliwa na mba, fangasi, chochote kwenye ngozi yako, dawa hii ni besti. Na imeitwa mziwaziwa kwa sababu ukiikata hii dawa huwa inatoa maziwa. Hivyo ukikata inatoa maziwa. Nafikiri kwa kuitazama hapo vizuri ushajua ni kitu gani nimekizungumzia. Sasa kama unasumbuliwa tatizo lolote la ngozi, unachukua haya majani unatwanga, alafu unapakaza pale kwenye shida, au unaweza ukachemshia haya majani kwenye mafuta, alafu unakuwa unayatumia kupaka kwenye sehemu yenye shida. Baada ya muda mfupi utaona ile tatizo lako limekwisha kabisa. Dawa yetu ya tano na ya mwisho kwa leo ni hii hapa, inaitwa Phyllanthus au wengine tunazoea kuita mzalia nyuma. Na kwa nini inaitwa mzalia nyuma? Kwa sababu ukigeuza hili jani kwa nyuma unaona hivyo vimbegu mbegu vyake hivyo. Wabongo tumejiongeza, yaani tukishaona kitu ndo tunakipa jina hivyo hivyo. Kwa hiyo hii imeitwa mzalia nyuma kwa sababu inazaa vitunda kwa nyuma. Nafikiri umeshaiona. Ukitazama majani yake yote unaona kwa nyuma yanakuwa na vivyo vitunda. Sasa hii ni dawa nzuri sana kwa watu wenye matatizo ya homa ya ini.
Kama unasumbuliwa na tatizo la homa ya ini, chemsha haya majani, itakusaidia sana. Ndani ya muda mfupi utaona tatizo lako umepona kabisa.